Amani na rehema iwashukie ndugu zangu wote ambao mnaweza kufuatilia page yangu hii ya Kapilima Wizard account YouTube channel yangu, na kawaida yangu kila siku ni kuwaleteeni masomo ambayo yanahusiana na mambo ya utamaduni, tiba ya asili kupitia mitishamba, matunda na kadhalika. Sasa leo nimeona niwaleteni somo ambalo somo hili adhimu. Kuna watu wanakuwa wanajiuliza faida ya hii kitu ambayo inaonekana hapa. Hii inaitwa shanga. Ni shanga nyeupe. Ina faida nyingi sana na ina kazi nyingi sana katika tiba. Na leo mimi nitawaleteni faida 1, 2, 3 za kutumia shanga hii katika tiba. Kumbuka kabisa kwamba kama ni mgeni basi unatakiwa uweze kusubscribe hapo, lakini kulike, kukomenti na kushare na kualika ndugu jamaa na marafiki kuweza kuja kujifunza haya ambayo tunakuwa tunafundisha katika page yetu hii. Lakini unaweza kunifollow Instagram Kapilima Wizard, lakini unaweza kunifollow Dr. Kapilima, unaweza kunifollow Khalid Kapilima. Lakini pia unaweza ukanifuata Facebook Khalid Kapilima, lakini Maarifa Yangu pia Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Hayo ni magrupu ambayo unaweza kayatafuta Facebook. Na WhatsApp namba 0653868559, 0653868559. Lakini 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470. Kote napatikana WhatsApp, tanitafuta, tutaweza kupeana mawili matatu shauri. Lakini pia ukitaka kufahamu ninakopatikana basi Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima au fika Gongo la Mboto mwisho pale kwa ajili ya kwenda dukani kwangu. Unaposhuka pale basi unaelekea njia ya Sante Thomas, shule ya sekondari Sante Thomas. Kabla hujafika Sante Thomas Secondary School basi utakuta kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili. Opposite kabisa na bango limeandika Kabwe Saruni. Basi pale unaweza ukatupata pale kwa dawa za maradhi mbalimbali, unaweza kwenda kuzipata pale. Leo naleta faida ya shanga. Shanga nyeupe kiutamaduni tunazoea kwamba wanavalishwaga mwari anapokuwa yuko ndani, lakini pia kuna waganga ambao wanavalishwa mkononi hii shanga nyeupe. Lakini shanga nyeupe hii katika utamaduni wa katika mila za ndani, mwanamke akiwa amekuwekea shanga nyeupe kitandani, nawe ukiwa umetoka ukirudi pale, basi jua anamaanisha yeye yuko safi na kuna kitu ambacho anachokihitaji kutoka kwako. Ni faida ya shanga nyeupe. Lakini leo mimi nitaleta faida ya shanga nyeupe kwa ajili ya kujifungua mwili wako. Kufungua mwili wako utatumia shanga nyeupe. Utatafuta mwenda, utatafuta sukari na chumvi na vigome viwili vitatu vya mia mia au hata hela zamani. Utaoga ukiwa umeweka shanga nyeupe. Utaoga. Baada ya hapo utachukua ile shanga na kwenda kuitupa, na zile hela utakwenda kuzitupa. Utasema atakayekuja kuokota basi abebe nuksi na mikosi yangu na mabara yangu, lakini mwili wangu ufunguke, mwili wangu uwe msafi, mwili wangu uwe mzuri. Utaoga hivyo ndani ya siku 3 kwa kubadilisha shanga, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia sana. Lakini kubwa kabisa, tumia mwenda na sukari, chumvi pamoja na hizo hela na hizo shanga. Hii ndio kazi ya shanga nyeupe. Lakini shanga nyeupe unaweza ukatengenezea kama ni mvuto katika kila jambo. Kwa hiyo hii ni faida ya shanga ambayo leo nilikuwa nimewataka kuwaleteni, lakini shanga hii ni kwa shanga nyeupe, kwa matumizi ya shanga nyeupe. Basi niwashukuru wote ambao wameweza kusubscribe na ambao mnafuatilia YouTube channel yangu. Mungu awabariki na Mungu awape nguvu. Basi kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe, lakini uweze kunifuatilia katika page zingine, Instagram Kapilima Wizard au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, lakini Facebook Khalid Kapilima, lakini Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, unaweza ukanipata huko. Namba za WhatsApp basi itakuwa hapo zilizoandikwa hapo, ndio utanipigia, utanitafuta kawaida WhatsApp pamoja na himo, tutaweza kuwasiliana, tujue kuweza kusaidiana. Kumbuka tunatibu maradhi mengi, kwa wale wa mkoani dawa mnatumiwa. Inshallah Mungu awabariki sana.